Tulia, tulia.
Sawa sawa sawa.
Tulia. Kuna kihusika nimekamata yadi hapa. Umenisoma afande?
Nani?
Tulia.
Nimetulia.
Na umenyoaje hivi?
Mambo yanazidi kuchangamka na hapa ni njia ya mwendokasi hii. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni ukaguzi mkali, ni ukaguzi mkali kabisa ambao tunakagua magari ambayo yanaenda hovyo hovyo. Umeona bajaji hizo pikipiki, ngoja nivuke nikiwa kama afisa navuka namna hiyo nikiwa najiamini kabisa. Moja kwa moja tuko live bila chenga na hatuogopi lolote. Sasa kameramani tangulia mbele, tunaenda tunaripoti matukio moja kwa moja bila kuogopa lolote. Kwa hiyo kinachofanyika kuanzia sasa hivi, umeona magari hayo, maana yake hapa tunakagua magari ambayo yanaenda mbio na hatuogopi lolote. Mimi kama afisa nimeweza kuingia hapa live bila chenga. Umeona magari hayo. Kwa hiyo mimi nimeweza kufika kwa mikogo mikali kabisa. Umeona bodaboda anacheka, amechekelea. Kwa hiyo leo nikimnasa bodaboda anakimbiza mwendo ambao haueleweki na mlatua makofi live bila chenga na siogopi lolote. Kwa moja kwa moja nakagua wale washenzi ambao wanakuwa wanaendesha pikipiki kwa mwendo wa kasi, lakini pia vile vile nikikuona hata gari lako halieleweki, mlio mlio haueleweki, mlio mlio haueleweki, kwa hiyo nakunasa na kulatua vibao live. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi hapa ukaguzi mkali. Nikiona vitu ambavyo havieleweki eleweki, kameramani kaa huko, kameramani kaa huko, moja kwa moja tuko live na hapa hatuogopi lolote. Na uchangamfu umeanza, uchangamfu umeanza. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni ukaguzi mkali ambao kama kuna vitu havieleweki eleweki, ofisi haieleweki, basi nataka niangalie watu ambao wanakuwa wanafanya ushenzi. Unaona dada mambo. Umeona sasa amechekelea vizuri kabisa. Bodaboda anakimbiza, bodaboda anataka kunikanyaga, nikimkamata huyo. Kameramani tangulia kule, kameramani tangulia kule. Hapa nakagua matukio yote ya kishenzi na hapa niko live, usiogopi lolote. Umeona? Naona bana mkubwa na mkubwa umuongoze huyu bwana mkubwa asije akagongwa. Umeona sasa hii kampuni hapa nahisi wanauza magari yote haya. Unapata wapi hela za kuuza magari yote haya? Magari haya nimeshashtukia yanaweza kawa ya wizi haya magari. Haya magari yanaweza kawa ya wizi, na mimi kama afisa nimeshawasili hapa kuangalia haya magari kama ni ya kweli na kama yanaendeshwa yanatembea kweli. Magari gani haya? Mimi kama afisa moja kwa moja mimi siogopi lolote na naingia humu ndani kuangalia haya magari ni magari kweli. Kuna watu nasikia wanauza magari ya hovyo hovyo, hayaeleweki, linawaka kesho leo kesho linazima. Kwa hiyo mimi kama afisa siogopi lolote. Haijalishi humo ndani wana bastola wana mambwa, siogopi lolote, niko live. Moja kwa moja siogopi. Ngoja nimwangalie huyu kenge. Haya, anayeuza magari huku mshenzi mshenzi niweze kumnasa. Nyie kenge mnayeuza magari huku wako wapi hawa washenzi wakubwa? Umeona? Haya, gari gani ya kumuuzia mtu? Hii gari inaonekana ya watoto hii ya kuchezea watoto hii. Watoto wanacheza kibaba baba wanachezea. Siogopi lolote na nimeshawaza kwa asili. Umeona huyo naye anachekelea. Bwana mkubwa vipi hali? Umeona huyu naye ana msiba mzito, ana msiba mzito, ameweza kuja hapa kuangalia gari nyingine kwa sababu aliweza kutapeliwa huko. Alinunua gari kumbe wamefunga injini ya watoto, halitembei mpaka sasa hivi limenoki. Kwa hiyo sasa hivi hapa ukaguzi mkali unaendelea, ma rooms zote ambazo wanaweka magari ya wizi, na kwa nini magari mpakilie manyama ambayo ya utumbo aliyooza. Kwa hiyo hapa nimeweza kuwasili. Haya, huyu kenge anayeuza hapa yuko wapi? We kenge. Mkenge muuza magari yuko wapi? Afisa nimefika hapa. Hovyo hovyo, ngoja niangalie kameramani, usiogope lolote. Na hapa tuko live. Tumechangamka, tumechangamka. Hii ni room ambayo inaweka magari, wanauza magari. Ngoja niangalie angalie haya. Ili gari, haya mabati haya ni feki. Kwa hiyo ngoja nimtafute muuzaji mwenyewe tuweze kumhoji. Moja kwa moja tuko live na siogopi lolote mtazamaji, na hapa tuko live. Hii kampuni inaitwa Africans. Sasa tuweze kujua kweli njia inatoka kweli au nimeshajichanganya? Hakuna. Umeona hii gari, umeona bei ndogo, unaweza ukafika hapa ukaangalia, wanaiuza milioni 1. Umeona sasa kwa kweli kabisa. Siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote, na hapa niko live. Tuweze kuangalia kama umeona sasa, umeona bwana mkubwa huyu hapa, huyu ndo mwizi mwenyewe, na anavyoonekana kabisa ana kitambulisho, kitambulisho chake inaonekana kama muuza mlenda tu, siogopi lolote. Na naenda moja kwa moja.
Na akinichanganya na mlatua makofi live na siogope lolote. Bwana mkubwa, vipi hali?
Salama tu. Vipi mzee, mbona unakuja kwenye ofisi za watu unapiga kelele tu vipi?
Hakuna wewe afisa, wewe uko afisa anapiga kelele.
Shida nini mzee?
Eh?
Karibu sana kwanza.
Ah, sio karibu wewe. Wewe nimepata taarifa kuna watu wanauza magari linawaka leo, kesho linazima.
Kwamba
Mnaweka injini za watoto. Kwa nini mnaweka injini za watoto alafu mnakuwa watu wanakuwa wanafezeka? Nimepata malalamiko kama afisa. Wewe kwanza kitambulisho kweli? Hii picha yako kweli kitambulisho hiki halali kweli?
hakuna ubabaishaji hapa.
Eh?
Hakuna ubabaishaji hapa.
Ah, kwanza jitambulishe vizuri kabisa nikiwa kama afisa nikusamee. Wewe hapa kama nani na unajihusisha na nini?
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Juakali Abdalla na najihusisha hapa kwa uuzaji wa magari na vile vile niko upande wa udereva.
Upande wa dereva.
Yeah.
Unampelekea mtu gari akishanunua.
Ndio.
Kampuni yenu inaitwaje hii?
Kampuni yetu inaitwa Africans Company Limited.
Aha, kazi yake kubwa ni ipi? Yaani biashara mnayofanya hapa ni ipi? Maana tumesikia sikia, nimeona pale kwenye bango mmeandika tunauza magari pamoja na mlenda. Sasa nyinyi wa kufanya biashara za mlenda na utumbo wa mbuzi nyinyi, mnauza vichwa vya nguruwe, nyinyi wa kuuza ufu wa mbuzi uliooza nyinyi.
Hapana. Hapana mzee.
Nyinyi mnajihusisha nini na nini? Mnauza nini na nini?
Africans Company Limited inajihusisha na uuzaji wa magari na uagizaji wa magari.
Ah, magari gani? Magari gani? Juzi kuna mtu amelia huko hajataja kampuni gani aliyoweza kununua. Wamemfungia injini ya gari ya watoto. Kwa nini hii gari gani na gari gani mnauza nyinyi?
Kwanza umesema mtu amilia, huko amemfungia. Tayari ushatoka kwenye kampuni yetu hapa.
Ah, nimekuona we macho yako we kama mwizi mwizi. Sasa hili swala inabidi ueleze vizuri mnauza magari gani na magari gani?
Magari tunauza hapa ni magari ya aina mbalimbali. Tuna magari madogo na makubwa ya abiria na mizigo. Na vile vile tunaagiza kwa muhitaji ambaye anataka kuagiza, au akija hapa akikuta gari pendwa ambalo analipenda pia tunamuuzia.
Sawa, umeeleza vizuri. Ngoja mtazamaji nikuibie siri. Huyu bwana mkubwa ananishawishi, ananidanganya na nikuibie siri. Ameniomba hapo kwa sauti ya chini kwamba aniweze kunipatia hata 50,000 anizibe mdomo, lakini mimi sizibiki mdomo na hapa niko live bila chenga na siogopi lolote. Nimeshachangamka. Bwana mkubwa, mtu akitaka kuja kuthibitisha haya ya kweli au sio ya kweli, anawapataje?
Kwanza anaweza kutupata kwa kututembelea kwenye matawi yetu mbalimbali ambayo yapo Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Pili, tuna matangazo sehemu mbalimbali na kuna namba za simu ambazo zipo kwenye haya matangazo.
Kwa hata kama kiongozi, gari za waheshimiwa hapo zipo, kwa sababu mimi afisa mwaka wa 5 au sina gari ya kutembelea. Kama afisa kama mimi anaweza akapata gari nzuri ya kutembelea hapa.
Tunazo gari za aina mbalimbali kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hata viongozi, ukiona wasanii wale wakubwa wakubwa wana gari nzuri nzuri wanapata kwenye kampuni yetu sisi.
Tutajie namba ya simu ambayo mtu akipiga lazima aje, usitajie namba yako, maana wewe nasikia unaomba hela kwa wateja. Unawapigia unaanza kuomba, oh, bando limekata sasa hivi tumekushtukia. Tutajie namba ya ofisi ambayo mtu akipiga anakuja hapa moja kwa moja anapata gari.
Namba ya simu ya mkurugenzi mwenyewe, si ndio?
Wewe namba yako utaanza kuomba hela wewe.
Hapana mzee, wewe niombe hela kampuni kubwa bwana.
Haya.
Na namba ya simu ya mkurugenzi ngoja nikutajie ili upate uhakika zaidi.
Taja. Mtu umekomaa ndevu hivyo kama sio mwizi wewe. Haya.
Namba ya simu ya mkurugenzi ni 0717
Aha.
77 88 99.
Aha. 99.
Ukipiga namba hiyo pata moja.
Haya, mtu ili asipotee anawapata anafikaje hapa panaitwaje?
Mtu ili asipotee, tawi hili hapa lilipo ni Tip Top Manzese.
Na Manzese Tip Top.
Yeah.
Akifika tu hapa apige hiyo namba.
Akifika hapa akipiga namba hiyo anafika ofisini kabisa.
Mkimuuzia gari ya watoto nije niwafanyaje?
Hiyo hatujawahi kufanya kicho kitu, na maana mpaka sasa hivi unaona tuna
Anajitetea. Mna matawi mangapi hapa maneno?
mpaka sasa hivi tuna matawi tupatayo matawi 8.
Matawi 8. Ambayo yapo karibu hapa?
Ambayo hapo karibu hapa ni matawi 4.
4. Ehe, lingine liko wapi?
Kuna hii Tip Top kama nilivyokuambia, kuna hapo mbele Usangi House, kuna pale Big Blaza kwenye mataa, na lingine lipo huku karibu na kama unakwenda Mabibo mwisho.
Aha. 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 Sasa mtazamaji moja kwa moja ameshaweza kujichanganya, ametambulisha hayo hizo sehemu zote napita na siogopi lolote, na hata wakinibangua leo siogopi, niko tayari kufa kwa ajili ya kukuibia siri. Bwana mkubwa we, bwana mkubwa, najua umefichama hapa, sitaki kuingia ofisini kwako, najua ofisi ipi kubwa? Hapa au wapi?
Ofisi kubwa hapa pia ofisi ipo.
Ila kuna ofisi kubwa iko mbele hapo Big Plaza.
Haya, tunaenda huko huko Big Blaza tukaone ushenzi na umeona hapa magari kidogo nimeona mazuri mazuri yamenilizisha. Bwana mkubwa, kwanza inabidi afisa aje achague gari lolote la kutembelea.
Karibu sana.
Nitakuja hapa nichukue bure. Mimi silipi hela, mimi silipi hela.
Karibu sana.
Mtazamaji, twende kameramani, usiogope lolote na tuko live bila chenga. Huyo ni kenge tu mmoja na siogope lolote mimi kama afisa. Umeona gari hili gari mimi ninaweza nikamnunulia hata demu wangu akaendelea kudunda dunda. Kwa hiyo mimi kama afisa naenda kukagua ofisi nyingine na siogopi lolote, naenda kukagua ofisi nyingine tuweze kujua kama kuna mambo ya kishenzi au la. Umeona gari kama hili, ukija hapa unaweza ukanunua hii gari ukatembelea, mambo yakakaa bomba kabisa. Ni gari ambazo hazina shida. Umeona? Moja kwa moja tuko live bila chenga na pameweza kuchangamka ofisi ya magari hiyo. Sasa naendelea bado kukagua kagua. Umeona nao hao wanachekelea, wamechekelea, wamevimbiwa mlenda hao na wenyewe. Umeona bwana magari kama hayo. Umo sasa kameramani hapa tunaenda moja kwa moja kwenda kuangalia ofisi nyingine kama kuna ushenzi au la. Moja kwa moja tuko live. Umeona dada anaogopa, usiwe na wasiwasi dada. Moja kwa moja tuko live. Nimeelekezwa ofisi nyingine iko hapa. Sasa leo hawa jamani niko nao bamba tu bamba na siogopi lolote. Walisema nivae kiafsa, sasa nimevaa kiafsa na pamechangamka. Umeona? Sasa ripoti lazima iendelee. Nitampiga au dereva nitakupiga. Umeona? Hiyo ofisi iko wapi? Hii hapa. Twende moja kwa moja, hatuogopi lolote. Umeona? Mengine anapata marekebisho. Umeona sasa? Magari mengine haya, umeona? Kameramani waonyeshe. Wana matawi mengi hao jamaa, wana matawi mengi. Umeona matawi yao hadi namba zao hizo hapo. Ngoja tuingie huko tuangalie angalie. Mimi ni afisa popote pale naingia na sibishi hodi, nibishe hodi nikiwa kama nani. Umeona sasa magari kama hayo. Kumbe kweli gari zuri kweli kweli hili unaliona. Moja kwa moja. Mafundi wanaendelea na kazi. Umeona? Safi kabisa. Gari linang'aa. Mimi kama afisa anakagua kagua. Umeona kuna kijana yuko hapa. Kazi yake yeye ameona biashara ya magari, amekuja na kamtaji kake anauza ugolo. Umemwona anacheka? Yeye amekuja na mtaji wake anauza ugolo. Ngoja niangalie angalie. Aka ka ofisi kadogo akaeleweki. Ngoja niende ofisi kubwa. Ngoja niende ofisi kubwa niweze kuangalia mambo gani yanaendelea. Kameramani usiondoke. Alpha D, moja kwa moja iliyoweza kuchangamka. Operation kali na nzito kweli kweli. Kameramani, tukitoka hapa tunaenda kutembelea ofisi yao nyingine kule na hatuogopi lolote wala usio na wasiwasi. Wewe rekodi, tuko live na mambo yameweza kuchangamka. Umeona hata bajaji, umeona amechekelea yule, anauza yule anauza mandizi yale aliyooza. Yule jamaa anauza. Vipi hali? Unyama? Umeona jamaa amesema anafanya biashara ya ugolo, umeona amechekelea, amefurahika vizuri kabisa na yeye ni hovyo hovyo, umeona hovyo hovyo anacheka. Anauza bajaji ya wizi, umeona anauza bajaji ya wizi na amefurahika. Umeona hata bwana mkubwa amechekelea huyo bwana. Kale ka ofisi nimekaweza kukaona. Umeona magari yanayouzwa, magari ni mengi kweli kweli. Bodaboda naye anapita, ngoja tumwache apite. Biashara zinaendelea kweli kweli. Moja kwa moja tuko live. Umeona jamaa hawa jamaa ndo magari yao yote haya. Kweli kabisa mtu unaweza kawa na magari yote haya kweli. Umeona sasa magari hayo, umeona hayo hadi matrekta wanayo. Umeona, kwa hiyo mimi niko live kama bila chenga na mimi kama afisa. Kameramani angalia magari, mulika, onyesha huku. Waonyeshe huku. Umeona hiyo ofisi nyingine hii hapo. Umeona ofisi nyingine hii hapa. Kwa hiyo mimi kama afisa sibishi hodi, nibishe hodi ili iweje? Siwezi kubisha hodi. Na mlango uko wapi? Ngoja nimuulize mheshimiwa hapa, mlango uko wapi hapa? Bwana mkubwa, vipi hali?
Kwema vipi? Kwema, karibu.
Uko bomba?
Niko bomba kabisa.
Bwana mkubwa, uone kama ni kosa la jinai unavaa kofia kama hii. Kwa hiyo unajificha, unamesikia sikia mnauza magari ya wizi hapa, ni kweli?
Hapana, hatuuzi magari ya wizi. Tunauza magari.
Yako bomba.
Niko bomba kabisa, yako halali kabisa.
Huyu kenge muuzaji hapa yupo?
Kenge muuzaji ni nani huyo mwenyewe?
Huyu muuzaji anayeuza hapa. Maanake mimi mtu yote na siogope lolote, mtu yote namuona kama kenge wengine. Na siogope lolote. Yupo?
Hapa kuna kenge, hapa kuna binadamu.
Hakuna naye haelewi lolote, ngoja hakuna. Wewe naye haelewi lolote, kwa hiyo ngoja sipigi hodi, nipige hodi ili iweje? Mimi ni mwana kameramani, wewe ingia tu, hakuna kuuliza, hakuna kuuliza. Hakuna kuuliza wala nini. Umeona mheshimiwa amepita. Mimi siwezi kuuliza na kumechanga.
Kameramani sijui tukarekodie maana kama watu wengi wengi, lakini hakuna, siogopi lolote mtazamaji hapa, mtu akijichanganya na mlatua makofi live. Na nimekuja hapa, umeona magari makubwa hivi, mtu unauza magari makubwa hivi alafu unasema bei, lazima tujue kama haya magari ya wizi au vipi. Umeona sasa hizi jamani.
Salama
Naona mpo.
tupo karibu.
Shikamoo.
Mara mambo vipi?
Poa poa.
Karibu.
Mimi ni afisa kwa ajili ya ukaguzi wa magari, kwa sababu watu wanalia huko wanauziwa magari yana injini za watoto.
Ndio.
Sasa ili swala mimi kama afisa nikasema niweze kulibeba na niweze kuuliza. Kwanza kila sehemu nakagua rooms ambazo mbona mna magari mengi hivi namna gani?
Hata wateja tunao wengi.
Hata wateja wapo wengi.
Ndio. Ndio wao unaona gari ziko nyingi.
Mtazamaji umeona palivyochangamka, uchangamfu kweli kweli. Na bwana mkubwa, kampuni yenu inaitwaje hii?
Inaitwa Africa's Commissioner Agent.
Africa's Commissioner Agent.
Africa's.
Africa's
Yeah, Commissioner Agent.
Agent.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnajihusisha na nini ya sasa?
Uuzaji wa magari.
Uuzaji wa magari.
Ndio.
Nyinyi haya mnayatengeneza wenyewe au mnaagiza?
Tunaagiza kutoka Japan.
Japani.
Ndio.
Umeona sasa, amesema kweli kabisa, amekiri kwa kweli kabisa, wanaagiza kutoka huko na yanakuja yenyewe hayo kwenye meli.
Tunapandisha kwenye meli. Usafiri wa meli.
Kwa hiyo hapa wewe kama nani?
Mimi kama ofisa masoko.
Afisa masoko.
Ndio.
Kwa hiyo wewe afisa na mimi afisa, tumekutana maafisa.
Ndio.
Umeona maafisa tumeweza kukutana hapa. Ngoja nimuulize tu kiustaarabu kwa kuwa na yeye ni afisa. Bwana mkubwa, watu wengi sana wanalia.
Sasa sogea.
Safi. Mimi nimekaribishwa moja kwa moja.
Karibu, karibu.
Umeona? Ay, magari mengi kweli kweli.
Hapa kuna Scania. Kama kuna wateja wa Scania naomba uniletee.
Kwa hiyo mnauza magari gani na magari gani mnauza?
Hapa tunauza Toyota Land Cruiser, tuna Autolander, tuna Crown, tuna Scania, tuna Discover.
Kwa hiyo magari yote hata hizi nani hizi Costa mtu ana.
Ya, tunauza ziko kwenye biashara.
Na je, labda matawi, mna matawi mangapi mpaka sasa hivi?
Matawi 8.
Matawi 8.
Ndio.
Matawi yenu yako wapi na wapi?
Kuna Morocco hoteli pale, kuna Mwembe Chai, kuna Kagera, kuna TikTok, Manzese, kuna Usangi House, kuna Mabibo. Kuna Mabibo, kuna Dodoma.
Mabibo.
Dodoma Dar es Salaam lakini.
Aya, Dar es Salaam hapa hapa.
Ndio, ya. Ofisi mpya makao makuu.
Makao makuu.
Ndio.
Sawa sawa. Na huyu bwana mkubwa mpo naye?
Ndio.
Yupo naye kijana wako.
Kijana wangu.
Bwana mkubwa, mambo vipi?
Kama kawa nipo.
Upo? Wewe bwana mkubwa, tumesikia sikia wewe unaomba rushwa kwa wateja, mteja akija wa kike unamwambia nani ukinunua gari alafu unamuomba namba yake, kwa nini?
Toa basi.
Ah, kuomba namba show wangu tena hapo hapo.
Umeona, amethibitisha. Mimi nataka nimalizane na mzee wangu hapa. Huyu bwana mkubwa umeona ananikimbia, manake anajua kabisa makosa yake. Umeona bwana mkubwa, na mtu akitaka kufika kwa mfano hili tawi anafikaje hapa?
Afrikazi, namba zetu za simu tunazo, vipeperusho tunavyo. Kwa hiyo hata kwenye matangazo huwa tunatoaga. Ndio, yeah. Mpaka Clouds wanatusikia kwenye matangazo yetu.
Sasa magari yote haya mna inaonekana hapa bei ndogo ndogo, bei nafuu.
Hapa tunakopesha, tunatoa.
Na mtu akitaka kulipa kidogo kidogo inawezekana?
Ndio. Ndio. Kuna kitengo chetu.
Kwa hata mimi nikiamua kulipa hapa kidogo alafu mwezi ujao nalipa inawezekana?
Kuna asilimia inatakiwa utoe. Ndio.
Maana nalipa leo kidogo, mimi nataka nije hapa nichague gari hii hapa hii. Hii hapa nitachagua kwa kuwa mimi ni afisa ya kunipeleka kwenye majukumu yangu. Gari ya kiafisa ambayo ni nzuri kabisa ni ipi hapa?
Gari ya kiasi ambayo ni nzuri hii hapa inakufaa.
Hata hii.
Ya.
Umeona mtazamaji, sio muda mrefu utaanza kuniona nikiwa kwenye hiyo gari nikipendeza vizuri kabisa na matukio nitakuwa na ripoti live bila chenga. Watu wanasema haya, wengine wananunua wanauza ya wizi.
Hapana.
Hapa safi.
Afrikazi hamna gari ya wizi. Hizi gari zinatoka Japan moja kwa moja na document, full document.
Na hawezi kusumbuliwa na lolote.
Hakuna usumbufu wowote.
Mtazamaji, kumbe kama unataka chuma kizuri cha kutembelea huko uweze kulingisha lingisha huko, hasa hasa kwa si vijana wa washenzi washenzi, unataka kwenda kuvimba huko, basi nyinyi wasanii muweze kuja hapa muweze kupata gari ambayo imetulia iko bomba. Lakini hapana, maelezo haya hayajajitosheleza, na mimi kama afisa lazima niende kukagua kagua huko. Ofisi nyingine iko wapi?
Karibu sana. Vijana wapo, kuna vijana wangu wako hapa, unaweza ukaongea na kijana wangu mmoja hapa kidogo, Bwana Masoko.
Ngoja ni
Bwana Hassan karibu.
sio mwizi huyu.
Hapana, I don't know. I don't know.
Naam.
Vipi hali bwana?
Safi, mambo fresh kabisa.
Uko bomba?
Kameramani, sasa tumeweza kumbaini bwana mkubwa wewe bwana, tumesikia sikia kwamba wenzako wanauza magari, wewe unakuja na vibiashara vyako unakaanga mihogo hapo nje. Kwa nini unakuwa unaifezesha ofisi kampuni kubwa kama hii?
Hapana, Africa's Company Limited ni kampuni ambayo inauza magari tu, hatujishughulishi na biashara nyingine yoyote.
Na mteja kama amenunua gari, yupo labda mkoa wa Njombe, nyinyi mpo Dar es Salaam, mnafanyaje ili kumfikishia huduma?
Nafikiri kutokana na kampuni yetu imejijengea katika uaminifu. Kwa kweli wateja wengi ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, wengine siku hizi hawapati shida, wanachagua gari kwenye mitandao yetu, wanawasiliana na sisi kutoka kwenye namba zetu zile za simu, alafu mambo mengine yanaendelea.
Na manake mtu akichagua gari anaweza kapelekewa popote alipo.
Yeah, popote.
Hasa mnapatikana kwenye mtandao gani wa kijamii?
Tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram kama Africars_Tanzania, Facebook Africars TZ, TikTok, yes, na mitandao mingine yote kama YouTube ni Africars Tanzania.
Jina ni hilo hilo.
Yeah.
Sawa. Kwa ofisi nyingine hapa iko wapi? Nataka nikawasalimie tu,
Tuna ofisi nyingine hapo nyuma, tuna ofisi yetu mpya tumefungua iko nyuma hapo.
Kwa hiyo naweza nikaenda kuwasalimia.
Unaweza kwenda kwa pitia pitia pia.
Sasa nilikuwa namdanganya danganya tu kwamba naenda kuwasalimia, lakini Ngoja niangalie.
Unaweza ukazunguka pia.
Nikiona gari halina upepo ni vibao wote ofisi nzima. Hili liko vizuri. Nikiona gari halina upepo, hii side mirror yake hii ya kukunja. Njoo bana mkubwa, njoo hapa. Hii imekunjwa au imevunjika?
Hii inatumia umeme, unaweza kufunga na kufungua.
Kwa kutumia remote.
Kwa kutumia umeme mbali, kuna button unabonyeza unafungua na kufunga.
Haya, umejibu vizuri lakini ngoja tuendelee. Haya, hili gari jeusi kwa nini jeusi hivi? Maanake mnauzia wachawi au waganga?
Hapana, katika gari zote rangi tofauti tofauti tunazo. Mfano hii tuna purple, tuna nyeupe, zote tunazo. Yes. Kama hii ni dark blue, hii sio nyeusi.
Haya, mtazamaji, tatizo nimeliona, gari linainukaje vile, limekaa hivi, manake nini? Kama sio ushenzi huu, ngoja twende. Yaani hawa jamaa leo lazima wanaswe. Na hii ni ofisi kuu. Magari yako lazima hapa leo. Umeshaanza kunipangia pa kupita, sawa. Kwa kuwa ni mwenyeji, twende. Twende, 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 twende. Ole wako unikimbie. Magari yamechangamka kweli kweli. Ni operation nzito ya kukagua. Kwa nini gari likae namna hii? Kwa nini likae hivi?
Hizi gari ni za mizigo hizi, hizi za kupakia mawe, michanga, kokoto. Mfano unaona hii gari imeinuliwa hivi ni kwa sababu hizi ni tipa. Na zinatumia hydraulic.
Kwa hiyo ili mtu ajue kwamba matumizi hiyo iko vizuri.
Yes. Zote unaziona ziko vizuri na ziko sokoni.
Kwa mtu akitaka hiyo hapo, akifika hapa ni kupiga starter tu moja kwa moja.
Yaani hiyo unapiga start unaondoka. Baada ya malipo tunafanya usajili, basi unaruhusiwa kuondoka na gari yako.
Unaingia nayo mtaani.
Unaingia mtaani.
Hakuna usumbufu bwana, trafiki wanakukamata kwamba haijakamilisha
Hakuna usumbufu wowote. No. Gari zetu ni ziko vizuri, ziko standard.
Bana, unajua hata mimi nilikuwa natamani, na hivi kuna uwezekano wa kulipa kidogo kidogo mzee baba?
Naam, uwezekano wa kulipa kidogo kidogo upo. Unatanguliza nusu, nusu nyingine unajipangia mwenyewe. Ulipe kwa miezi 6 au mwaka mmoja. Mpaka miaka 2 unaweza kulipa.
Kwa hata mimi nikitaka kuja kuchukua hapa gari uhakika.
Yes, uhakika.
Gari za kutumia wasanii zipo?
Zipo hapa. Tuna gari tofauti tofauti. Tuna magari, tuna Crown new model, tuna Crown za kawaida, tuna Benz, zile Mercedes. Yeah.
Hapo Alphard zipo.
Alphard zile tuna. Yes.
Basi hapo nimekuelewa mtazamaji. Sasa ofisi nyingine umesema iko wapi?
Iko hapo jirani, tunaweza tukakupeleka.
Mtazamaji, moja kwa moja, sitaki maelekezo sana, ameshanielekeza inatosha. Ngoja niangalie namna ya kupita hapa. Tunaenda ofisi nyingine tuweze kujua moja kwa moja. Kumeshachangamka, umeona? Gari lina vitaa vya nyota nyota, kumbe gari nzuri kweli kweli, lakini siwezi kukubali. Kameramani, endelea kuchukua matukio haya, tuko live bila chenga na afisa wako niko vizuri kwa ajili ya kukuibia siri watu wanaouza magari ambayo yanakuwa linawaka leo, kesho limezima. Lakini hapa nimeona kidogo yako vizuri, tunataka tukakague ofisi nyingine hiyo kama kuna ushenzi au vipi. Na sasa hivi naenda kukagua wateja. Nikikuta mteja eleweki eleweki, namlatua vibao namzimisha au namvunja mguu. Jamani, mimi naenda. Umeona? Kameramani usiogope, tunaenda kumvunja hata mguu hata mteja huko. Kampuni haina shida, bila kumvunja mguu mtu mimi sijisikia amani. Kwa kameramani hapa tunaongozana moja kwa moja kwenye ofisi nyingine. Sasa mtazamaji, moja kwa moja Moja kwa moja na leo umeona, leo nimekuja kama afisa, nimeamua kuchukua gari yangu hii ndogo. Nimeamua kuja na gari kwa sababu upelelezi huu ni mkali, upelelezi huu ni mkali kweli kweli, na hii lazima leo nimvunje mtu mguu. Kwa hiyo hapa kameramani, ngoja tuloke kabisa gari ili kusudi ishaloki sasa hivi. Kameramani shika funguo kwa sababu huku naenda kwenye vita kali na naenda kumvunja mtu mguu na siogopi lolote, na hapa nimeshaweza kujiamini, nimeshajikoki. Naenda, hawa jamaa wana kampuni mbili, kama wanaweza kumiliki magari ya wizi leo naweza kuwanasa. Hapa nilipopaki gari panaonekana pako vizuri. Moja kwa moja, umeona? Umeona utaratibu kama huo, na moja kwa moja geti ni hilo hapo, umeona? Umeona ofisi yao nyingine hiyo hapo. Kameramani onyesha tu, usiogope. Onyesha, na watu wanapita, watu wengi wameshuhudia hili tukio kwamba hata wakinikanyaga hawa jamaa leo mashahidi wapo. Umeona hata gari nyingine hiyo. Mtazamaji, geti ni hili hapa. Kwa kama geti ni hili, kameramani hapa tunaenda kwa akili na usiogope lolote. Hata kama kuna mambwa wewe usiogope, yani hatuwezi kumuogopa mtu yote. Kwanza humu nahisi kama wote ni akina mama tu, kwa hiyo usiogope lolote. Ngoja tugonge. Wewe kenge nyie, fungua mlango huko ndani. Afisa mimi nimeshawasili. Kenge wakubwa, fungua mlango huko. Wewe vipi bana? Afisa anagonga hadi vidole vinauma. Wewe vipi? Mimi kama afisa nakagua watu rooms ambazo zinaweka magari ya wizi. Mimi ni afisa nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia angalia huko ofisini kama kuna nani, kama watu wana magari huko, nakuja kukagua magari ya huko ya ofisini huko. Kama kuna magari ya wizi na kuja kukagua. Na hapa siogopi lolote kwa sababu hapa nimeteuliwa na serikali kualika kuangalia watu wasilete magari ya wizi nchini. Bwana mkubwa, mimi nataka niingie huko nikague huko.
Kuna kuingia, leta kitambulisho. Leta kitambulisho.
Hakuna cha kitambulisho, hawezi kunipiga na hawezi kunifanya lolote. Angalia ninavyopita hapo kama kemondo. Pyu! Hakuna lolote.
Kuna leta kitambulisho.
Hakuna, siogopi lolote.
Leta kitambulisho.
Hakuna.
Lete.
Hakuna, hakuna, hakuna. Moja kwa moja. Hakuna lolote, hamna mlinzi. Siwezi kuandika. Umeona mtazamaji, angalia, muonyeshe mlinzi mwenyewe ni kenge kama kenge wengine na siogopi lolote. Huyu hakuna, siwezi kuandika. Hakuna, siwezi kuandika, mimi sio mwanamke. Niandike ili iweje? Moja kwa moja. Haya, kenge wanaouza hapa wako wapi? Mlinzi anaanza kunitisha mimi, mlinzi mwenyewe ngedule kama ngedule wengine na ni kenge na siogopi kwa lolote. Moja kwa moja tumeweza kuchangamka. Wako wapi hawa? Ngoja nitafute tafute, ngoja turudi. Ngoja turudi. Umeona watu wanapita pita? Haya ndo majizi yenyewe, haya ndo wanajifanya mganga huyu bwana na kichwa chake kama kitunguu swaumu hovyo hovyo. Umeona sasa, moja kwa moja. Sasa umeona sasa, umeona bana, vipi hali bana?
Poa, vipi?
Salama.
Salama, inakuwaje?
Kama kawaida, naona mimi ni afisa. Dada habari? Samani, mimi ni afisa, samani, naomba kwa
Afisa kutoka wapi? Kutoka wapi?
Ni afisa tu wa kujitolea tolea. Dada mzima?
Sasa afisa gani kwanza? Afisa gani kwanza anakuwa hivi? Afisa gani anakuwa hivi?
Yaani afisa tu, afisa wewe unampangia afisa kuonekana?
Viatu, nywele, hujachana nywele, umenyoa vibaya. Afisa gani anakuwa hivi?
Sasa wewe ameshaanza fezeha.
Afisa kutoka ofisini gani? Ofisi gani? Afisa kutoka ofisi gani?
Ofisi tu ya serikali. Mimi ni mkaguzi wa magari ambayo yanakuwa ya hovyo hovyo, makampuni yanayouza gari za hovyo hovyo, rooms zote leo nakagua. Leo nimeivamia hii kampuni. Bwana dada, hii nani magari huyu ni nani? Mbona ni hoji hoji sana?
Mteja. Mteja.
Kumbe ndio maana anajiamini, anaona kama ana hela. Sasa mimi siogopi lolote hata kama ana hela. Huyu mteja huyu hana, nikuibie tu siri, hana lolote. Huyu anauza pombe za kienyeji kule Buguruni kule, anauza pombe za kienyeji na anauza matumbo ya mbuzi. Mtazamaji, anauza vichwa vya mbuzi, anauza vichwa vya mbuzi, hamna mteja.
Wewe sikia. Oa. Sikiza.
Anaanza kumkunja, anaanza kumkunja hapa. Nani dada muite mlinzi, dada muite mlinzi, dada muite mlinzi, dada muite mlinzi, dada muite, mtazamaji, ananipeleka naenda kuning'ata huyu. Kameramani usiogope lolote. Kameramani bado usiogope, tuko live, tuko live bado.
Sema umetuma huduma nani?
Mimi kwa kweli kabisa nimetokea tu hapo, nimetokea hapo ni vibali vya uafisa.
Vibali viko wapi? Vibali viko wapi? Hebu
Nani? Sawa. Sawa.
Mtazamaji, nilikuja hapa lakini mtazamaji, umeona uchokozi huu wanaonifanyia. Wananifanyia ukatili mtazamaji, wananifanyia ukatili na hili jambo liko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona wameweza kunipiga na bado wanaendelea kunifinya, na nikuibie tu siri, bado siogopi lolote. Kameramani
Hebu kwanza hiyo mic kwanza.
Nani Amna, nimekuja tu kwa ajili
Nani kakuruhusu kurekodi hapa?
Kaa chini, acha ubishi.
Kaa chini. Haya, tuambie nani kakutuma? Nani kakutuma?
Hapa nimekuja tu kwa ajili ya kunani ya kuhoji tu watu na kuangalia kuna makampuni wengine wanatapeli watu.
Afande, hawa sio ndo matapeli wanatusumbua wateja nje hapa.
Hao ndo matapeli wanatusumbua.
Wanyinyi ndo mtaka matapeli wanatusumbua nje hapa.
Mi sio tapeli. Mimi niliwasiliana na meneja. Mimi haki ya Mungu tena niliongea na meneja, meneja ndo ananijua.
Doria kenda, doria kenda.
Na nani
Kuna kihusika nimekamata hapa. Kuna kihusika nimekamata. Doria kenda. Kanda maalum, kanda maalum.
usiite askari kaka.
Kanda maalum, kanda maalum.
Usiite askari kaka, usiite askari kaka.
Wewe, tulia, tulia.
Sawa sawa sawa.
Tulia. Kuna kihusika nimekamata yadi hapa. Umenisoma afande?
Nani?
Tulia.
Nimetulia.
Na umenyoaje hivi?
Hivi nimenyoa tu kwa ajili ya nani, kameramani wangu waga ananinyoa hivi.
Nani amekuruhusu?
Mi waga naangalia angalia watu wanaokuwa wanakosea kosea, wanakuwa wana
Kanda maalum, naomba pingu, naomba pingu kanda maalum.
Nani, mimi niliongea na meneja.
Kopi, kopi.
Niliongea na meneja wa magari haya kwa sababu nimemsahau kidogo.
Meneja nani? Meneja nani? Nani? Ana jina? Nani? Hasani nani?
Hasani, huyo Hasani.
Hasani.
Kameramani nani, hebu kuongea.
Doria kenda, doria kenda. Unamfahamu Hasani?
Hasani yupo hapa. Hasani yupo hapa.
Umesomeka doria kenda. Niko na kihusika hapa, naomba pingu hapa.
Nani
Wewe tulia.
sawa sawa, mshatulia. Nimeongea na meneja Hasani yule nani, amesema yuko hapa hapa. Yule pale ndo nimeongea naye kwa ajili ya kuja kukagua hapa kwamba magari haya ni kweli au namna gani. Nani, lakini mimi sina makosa, mimi waga natoa tu elimu kaka. Nimeingia hapo, mlinzi huyu mlinzi amenipokea tu vizuri kwa furaha zote, amecheka.
Unatoa elimu gani? Unatoa elimu gani?
Watu wanaouza magari wanawatapeli watu.
Elimu ya kusema mteja mwizi au inakuwaje?
Unatapeli watu.
Elimu ya kusema mteja ni mwizi au inakuwaje?
Mteja sio mwizi, mteja sio mwizi kaka, mteja sio mwizi. Lakini mimi ndo nilikosea kidogo kwa sababu waga naona kuna watu wengine wanatapeli watu, kwa ndo nikajua na hapa ni matapeli, kwa hiyo nikawa nakuja kuuliza kama magari haya ni halali kaka.
Afrika sisi ni mabingwa Afrika Mashariki na Kati. Unasikia? Sisi tuna mabingwa kuuza magari Afrika Mashariki na Kati, iwe Kongo wapi, sisi ndio mabingwa kuuza magari nchi hii.
Sawa sawa.
Sisi hatuna matapeli nchi hii.
Tumwazibu au
Tuna ulinzi umetimia, sawa?
Sawa sawa.
Unamjua kanda maalum? Kanda maalum unamjua?
Nani hapa kuna mshipa umeteguka vipi?
Wewe, tulia, kati.
Sawa sawa, nimeshakaa.
Tulia.
Kameramani umeniponza au mshenzi mkubwa. Nani mimi ndo nilikuwa nataka nijue tu hapa hii kampuni nani hapa mnauzaje magari hapa, nitaka ni
Sisi magari tunauza kwa 50%. Bei ya gari utakayofika, kama gari ya milioni 70, kama ni Costa milioni 78 utatoa 50%. Sawa, na tuna kampuni inaitwa Fikia ya mikopo.
Fikia.
Unatoa 50% hapa kwetu, 50% wanakulipia wale Fikia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utalipa kwa mwezi kwa installment.
Sawa sawa. Kwa hata mimi nikihitaji naweza nikanunua.
Utanunua.
Sawa, naomba na mimi nichague hapa.
Uchague hata uko chini ya ulinzi.
Ninachagua tu manake nitakavyokuwa nimetoka chini ya ulinzi naweza nikanunua.
Unasomeka, unasomeka afande, unasomeka afande.
Niko na kihusika, ngoja nimwambie mlinzi ampe akague magari hapa.
Sawa afande, sawa afande.
Na asiponunua hapa toki ni pingu mpaka Central. Umenisoma afande?
Soma mkuu, nimekusoma mkuu.
Hii ni Afrika, tuko timamu, ulinzi umetimia.
Sawa sawa. Nini? Mtazamaji umeona bado tuko live kwa mbali, lakini hapa mambo yameweza kuchangamka.
Atupe nje tu ana hela huyo.
Afande nimeambiwa nimtoe nje, hana hela.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
Nitashukuru sana kaka.
Amekuja na babaishi hapa, kumbe sio mteja bwana.
Nitashukuru sana kaka, nitashukuru sana kaka. Nitashukuru sana kaka mkinisamehe.
Umesomeka, umesomeka afande. Ameomba msamaha.
Nitashukuru sana kaka.
Asamehewe.
Siwezi kurudia, yani siwezi kurudia tena hii kazi kuanzia leo naacha.
Kopi basi.
Kumbe hii kampuni kubwa ulinzi wako vizuri, na hii kampuni kumbe kweli ulinzi wako vizuri na wana magari ya kila aina. Nimeweza kujichanganya tu, mlinzi ameweza kunikatalia, lakini hii kazi kuanzia leo naacha. Bwana mkubwa, naomba tu msamaha, naomba Sawa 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 sawa.
Nimekusamehe, usirudie tena.
Kameramani ondoka kwa hapo, rudi nyuma kwa sababu hapa nitatoka kaa kimondo. Sasa bwana mkubwa, basi mimi naenda. Umeona mambo yanachangamka hayo, wewe unakuwa bado una rekodi namna hiyo.
We vipi bwana? We vipi? Na hapa nikiamua kama vipi naanzisha timu.
Unaonyesha timu hiyo.
Hapana, nilikuwa nani huyu kameramani wangu ana kifafa, tangulia nje.
Haya.
Nani? Mlinzi mwenyewe ni kenge kama kenge wengine, siogopi lolote.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.